Hello, karibu katika chaneli yangu na leo nawaleteni recipe nzuri sana sana ya kupika roast tamu ya samaki pamoja na njegere. Kama ni mara ya kwanza kwenye chaneli yangu, tafadhali nakuomba sana gusa neno subscribe hapo chini, share na wenzako video zangu ili na wao pia waweze kupata ujuzi. Kwa kuanza, utaweka mafuta kwenye sufuria na yakipata moto utaweka kitunguu saumu kilichokatwa. Changanya vizuri kwa sekunde 30 sorry, na baada ya hapo utaweka kitunguu maji na utakipika kitunguu maji mpaka kiwe kilaini na kisiwe rangi ya brown. Na baada ya hapo kitunguu maji ukishakipika nitumie takriban kama dakika moja mbili kwa moto tu wa kiasi. Na baada ya hapo tutakuwa na viungo vyetu ambavyo viungo hapo nimetumia unga wa giligilani, paprika, curry powder pamoja na binzari ya mchuzi robo kijiko, na utavichanganya vyote kwenye vitunguu. Na baada ya hapo changanya vizuri na uache kwa takriban kama dakika 1 tena hivi. Na hapa pia moto uwe tu ni wa kiasi, sio moto mkali. Vile vile hapo nimetumia viungo vya green seasoning na recipe yake tayari ipo kabla ya video hii. Angalia tu kwenye chaneli yangu green seasoning ama viungo vya nyumbani utapata. Baada ya hapo changanya vizuri na uache ijipike, na utaweka nyanya, na nilitumia nyanya kiasi 2 mpaka 3 ama nusu kikombe, unaweza kutumia kama unatumia ya mkebe. Changanya vizuri na uweke chumvi kiasi kwa kuonja na uache ijipike. Na hapa mimi huwa napenda kufunika nyanya ili iive kwa mvuke vizuri taratibu. Na kama mnavyoona hapo tayari nyanya kati inajipika vizuri. Utaangalia kama nyanya yako itakuwa bado haijaiva vizuri, unaweza ukaongeza maji kiasi kama mimi. Hapo niliongeza takriban robo kikombe tu. Funika vizuri na uiache nyanya yako ijipike takriban dakika 3 mpaka 4 kwa moto wa kiasi. Na baada ya hapo kama mnavyoona tayari nyanya zetu zimejipika vizuri. Changanya vizuri na uweke njegere ambazo tayari ulishachemsha. Na njegere kwa hapa mimi huwa sipendi kuchemsha ziive sana, yani zinaiva tu kwa kiasi, kwa sababu hii recipe itachukua muda kidogo ili mpaka sosi yetu ikamilike, na zitakuwa bado zinaendelea kujipika. Ongeza chumvi kama utaona haikutosha, na uendelee kupika takriban dakika 3 mpaka 4. Baada ya hapo utatumia cooking cream au tui la nazi, na hapa nilitumia takriban kama robo kikombe tu cha cooking cream, lakini pia unaweza kutumia nazi nzito. Iache ijipike vizuri, na baada ya hapo nilikata carrot robo tu vipande vidogo vidogo kwa ajili ya rangi na nikaweka pia. Baada ya hapo utaweka samaki ambao tayari ulishawakaanga ama kuwachoma, na utaacha waendelee kujipika vizuri kabisa mpaka uone sosi yako na samaki yani vina ushirikiano, yani vimeiva vizuri, yani samaki awe tayari mlaini. Baada ya hapo endelea kuupika kwa moto sasa ni mdogo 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 ili usije ukaunguza. Na unaweza pia ukaweka pilipili kwa ajili ya ladha kama mimi, lakini kama upendi pia sio lazima, ni optional tu. Na kama mnavyoona hapo tayari sosi yetu iko tayari, na unaweza kula kwa chapati, wali ama chochote kile. Asanteni sana kwa kuangalia video zangu. Tafadhali kama umependa usiache kushare video hii na wenzako. Nipe comments hapo chini. Asanteni sana. Bye.